Yes, inakuwaje mwanafamilia, welcome again to Talent. Na kama wewe ni mgeni kabisa katika channel hii, basi nakuomba subscribe, bonyeza alama kengele itakusaidia kuwa mwanafamilia, kuwa mwanakikundi, au sio? Ili pale tunapokuwa tunaachia haya masomo kila siku, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea, au sio? Na pia kama una familia nyingine unaweza ukawaalika hapa wakajifunza mambo mbalimbali ambayo mengine pia alikuwa ameshatangulia. So bila kupoteza muda, na leo tutakwenda kuelekezana namna ya kupiga biti ya rumba na pia namna ya kupiga biti ya rumba trap. Unajua kuna rumba afu kuna rumba trap. Kwa mfano kama ile Hello money inede au akinipenda mama inatosha, afu na ile rumba kabisa yenyewe, au sio? Okay, leo tutaanza kupiga ile rumba kabisa kabisa kabisa. So tutaenda kutafuta ile tempo. Unajua rumba huwa haitumii tempo kubwa sana kwenye kupiga. Natumia tempo ya kawaida kabisa. Okay, so tutakwenda kuangalia namna ambavyo tutaipiga hii rumba yetu. Ili kusudi tuweze kwenda sawa hapa kabisa. Okay. Ngoja ni set headphone yangu hapa. Maana naona kama nakuwa sisikii kwa uzuri. Okay, haya sasa hapo tunaweza tukaenda sawa. Okay, so rumba inatembea katika tempo ndogo. Kwa hiyo ni kuanzia kama kwenye 88 hivi nafikiri. Sometimes kwenye kupata tempo hizo unaweza ukaimba. Hey, nasaidia. So tu tempo naitoa tu kichwani mzee mwenzangu. Kama una idea ya kuimba pia unaweza ukaimba ili kusaidia kupata ile tempo. So rumba tunatengeneza katika tempo ndogo, pia snare zake zinaweza zikawa kama za rim. Unaweza ukachanganya rim labda na clap sometimes, you know. Lakini nitajaribu kuelekeza ile njia ambayo ni simple ili kusudi ubunifu mwingine utaenda kufanya mwenyewe. Ninachojaribu kuelekeza hapa ni kupa ile foundation nzima. Vitu vingine vya ubunifu na kitu gani unaweza ukaenda kuelewa mwenyewe namna gani ambavyo unaweza ukafanya. Okay, so hapa nakupa zile basic. So kiki zitakuwa ni kiki 4, 4 steps. Okay, kama hivyo. Au unaweza uka right click hapa ukabonyeza 4 zikaenda hivyo. So snare zitakuwa zinaanguka kama hivi. Yeah. Ababa mama, nakupa moyo wangu wewe. Ah, nakupenda mama, ah, nakutaka wewe, nakusema nini? Nakutaka nini, nakutaka nini, nakupenda wewe. So, ndio tukaweka hearts. Yeah. Tukaongeza hii. Labda. Okay, so percussion zake hapo kwenye percussion zinaweza zikawa tayari zinatosha. Lakini pia rumba na kabla yote lazima tupate guitars, okay? Guitars ni muhimu sana katika rumba. Yeah, guitar kodi, bass na vitu vingine vidogo vidogo. Mimi nakupa zile tips, nakupa zile basic needs. Masuala mengine ya ubunifu nikisema nianze kuyafanya hapa, kwa wengine nitakuwa nawachanganya. Kwa hiyo kama wewe una chochote ambacho unaweza kufanya ubunifu wako, basi unaweza kufanya. Lakini pia kama utakuwa umepungukiwa hizi samples, pia unaweza kunicheki kupitia namba 0719 36 87 45, 0719 36 87 45. Okay. Okay. Tutapiga chords kwanza ili kusudi chords itakuwa rahisi sana tukisema tuje tupige zile guitars, kwa sababu tutakuwa tunafuata tu zile njia. Hizi ni kodi ambazo nimekuwa nikizitumia sana katika kuelekeza biti zangu zote, kwa sababu ni kodi simple ambazo unaweza kuzitumia hata wewe kujifunzia, okay? Okay. Sababu ni nyimbo nataka iwe ya feeling, kwa hiyo nitajitahidi pia kuangalia kinanda ambacho pia kina feeling pia. Aha. Yeah. Aha. So gita yetu tutaipiga kama tutapiga. Okay, tutaikopi hapa. Okay, napiga biti kwa kuchora kwa sababu wengi wetu tunachora. Kwa hiyo ndio maana sipendi kutumia kinanda changu, kwa sababu nikisema nitumie kwa kinanda tutakuwa hatuwezi kuelewana. Ninachokifanya hapa ni kukopi tu. Sawa eh? Ninachokifanya hapa ni kukopi. Yeah. Alalalo lo lo li lo. Lo lo li lo li lo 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 lo. Alalo. Okay, ni kama hivyo. So tutakwenda kutafuta mute guitar. Okay, mute guitar lazima itatumika. So hivi mimi napiga hivi, lakini wewe pia utapiga jinsi ambavyo wewe mwenyewe unakuwa unataka. There is no limit on this. Okay. Kwa hiyo ninachofuata hapa nitakopi. Nitakopi kama ilivyo hii. Nitakopi tu. Tuzihamishia hapa katika hizo njia zangu. Hapa naweza kaanza hapa tintete. Hapa. Hapa. Yes. Alolo. Oh yeah yeah. Ah yeah. Ah yeah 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 yeah. Sasa hapo ukija kutia bass guitar sasa ndio unakuwa unamaliza kabisa, unamaliza kabisa. Unamaliza kabisa kila kitu. So tutajaribu kupiga bass hapa. Mimi napiga tu kwenye hizi hizi. Hizi hizi njia zangu tu. Tu tu tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu tu tu. Very very simple, wala hakuna complication sana kwenye hili kusema kwamba tuanze sio kuchanganya manini. Yaani kama wewe upigi kinanda imaanishi basi kwamba ndio uweze kutengeneza mziki mzuri. Mziki mzuri sio kuhusiana na kinanda, mziki mzuri ni wewe mwenyewe tu.
Oyo oyo oyo. Ah, ona kwani tena moyo wangu mama, oh kipenzi cha moyo mama, ukaushika mutima wangu na moyo ukaenda. Oh, nobaki ngazela ngayo mama asomba zangayo mate. Jaribu kidogo kuibaibia Kikongo. So this is basic. Sometimes sasa labda maybe kama unataka feelings zaidi hapo, so unaweza ukapiga padi. Yes, unaweza kupiga padi kupata ile emotion. Unajua? Kuja hapo kwenye slow pad. Yeah. Yes, kupata ile emotion. Lakini akisha padi inakuwa chini, haishindani na kodi. Nakupenda, nakutaka, nakupenda mama Sheri na ngai. Nakupenda, nakutaka, nakupenda mama Sheri na ngai. Kamoyo kakikona, mwenzako nadunda ngate nini. Shori kazanga, yani nazani zanda nini. Ah, kazangini nanga, mama nangazangini nanga. Ine. Asa vitu vingine ndio unaweza ukaja ukaweka sasa baada ya msanii akija kuimba kama haya. Asa haya mavitu vingine huwezi kupiga. Haya unakuja kupiga msanii sasa kishaimba, lakini this is basic. Hii ndio foundation ya rumba. Hapa unaweza ukaanzia hapa, msanii akaimba akamaliza, then ukaja sasa ukaanza kufanya sasa hii arrangement ya muziki mzima. Kwa hiyo this is rumba na hii ndio basic rumba. So lazima tempo zingatie kwanza 82 hapo 83. Rumba haina tempo kubwa sana ile rumba yenyewe, lakini trap rumba ambayo naenda kuelekeza ile ya pili, ile ndio inatumia tempo 200 kule na ngapi na ngapi na ngapi na vitu kama hivyo hapo. Okay, so naenda kufanya review sasa ya hii, then tunahamia katika trap rumba. Tusikilize kwanza kidogo. Oh yo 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 yo. Yeah, okay. Singaza kupata mizuka hapa bure, nilikuwa nagusagusa tu kimtindo hapa. Okay, nafanya review sasa taratibu. Kama ulikuwa hujanielewa kipindi nafundisha, basi hapa sasa ni muda wa kunisikiza vizuri. Cha kwanza nimetumia kiki na kiki za rumba whatever, lakini akisha isiwe kiki ngumu sana, isiwe kiki hip hop. Pia sometimes inaweza kukutoa katika muziki wa rumba. Kwa kisha ni kiki ambayo inakuwa soft, au kama inakuwa ni kavu basi inakuwa ni kavu ya wastani, isiwe ile kavu sana au ile hapana, inakuwa ni iko level, kwa sababu sio muziki wa fujo, ni muziki wa taratibu. Okay. Na snare nimetumia hii snare ya Zuku, rim shot ni snare ambazo zipo, au kama hauna hizi sample pia ni cheki, nitakupa unachangia kidogo. Okay. So baada ya hapo nikatumia konga, yeah, kuleta kupata ile feeling ya Kiafrika zaidi. Baada hapo nikatumia hats, yes, kupata beat yetu kuweza kushine. Then baada hapo nikatumia tumbler, yes, kwa percussion zetu ndio sound kama hivi kwa pamoja. Yeah, snare zinapiga pak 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 pak. Yeah. So baada ya hapo nikaja nikapiga piano. Very very simple chords. Yes. Pia unaweza ukakopi hizi kama pia kodi zinakusumbua, ziangalie vizuri, piga pause video yako, angalia jinsi nilivyozipanga hizi, chukua panga na wewe. Okay. Then baada hapo nikaja nikapiga gita. Unaweza kutumia gita yote ambayo unayo, sio lazima utumie hii ambayo nimetumia mimi. So hizi nikapiga kulingana na zile chords, kwa nikafuata vile vivuli vya chords ambao nimepiga katika beat yangu. Okay, chords zika sound kama hivyo. Then nikaja nikapiga mute. Okay, so baada ya kupiga mute Nilipiga tu kwa idea yangu, pia hata wewe pia unaweza kupiga mute kwa idea yako, so lazima upige hiki ambacho nimekipiga mimi, kwa sababu ideas zinakuja tofauti. Pia msanii pia anaweza kaja na idea yake tofauti. Kwa hiyo beat zinabadilika kulingana na ideas. Okay. So baada hapo nikaja nikapiga bass. Tu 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 tu. Yeah. Na baada hapo nikapiga pads hizi kuleta ile feelings, ile emotion. Pia hizi hazitakiwi ziwe juu sana kwa sababu hizi ni kama surface tu. Kwa hiyo ukisikiza beat yangu yote ina sound hivi. Alala, unitende moyo wangu kipenzi, wauni shida niko yako maradhi, ona shida ni kukumenekede kipenzi, nachoka mie. Ah, tama mtoto wa ng'ombe. Mashari na ngai mama oh, baby kasema mandomoro, penzi shida gi mama oh, ninakupenda kasi tomorrow. Okay. Hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza mziki wa rumba. So hii ni foundation ambayo inaingia kote kote. Unaweza kutengeneza katika bongo flavor, hii unaweza kutengeneza katika gospel. So kinachobadilika hapo ni upigaji na namna ambavyo msanii wako anakuletea hiyo ideas, okay? So hicho ndio kitu ambacho kinasababisha mambo yanakuwa yanabadilika. Mambo yanabadilika kwa sababu msanii anavyoimba na nini. Kwa kama msanii alikuja alimba bongo flavor, basi lazima upige vitu vya bongo flavor. Lakini kama alimba gospel, basi anaweza kutafuta vifilimbi na nini, vitu ambavyo viko emotion na vitu kama hivyo hapo, sawa. Okay, hivyo ndio jinsi ilivyo. So tunaachana na rumba, sasa tunakwenda katika trap rumba. Trap rumba tunatumia tempo kuanzia huko 200. Okay, so hii tunakuwa tunaipiga kama trap kabisa sometimes. Okay. Kwa hapa tutakwenda kutafuta zile sample za trap sasa. Sababu nikisema rumba trap nadhani mnakuwa mmeelewa kwamba zinakuwa zina sound vipi. Na bongo wameshafanya sana hizi rumba trap. Okay. Kwa tunaenda kuangalia kiki. Snare. Tafuta kama hii. Yes. Pia uwe unajitahidi kuchagua kiki nzuri, sample nzuri, kwa sababu kama unakuwa uchagui hizi nzuri nzuri zitakuja kusababisha utoe mziki mchafu. Unaweza ukaanza kuhangaika kufix huko madude. Ukishaona umeshatumia mapakasheni ya ovyo ovyo, bora tu kuachana nayo tu, bora ubadilishe kuliko kuhangaika nazo. Okay, Nigeria, yes. Test hii. Yeah, tuangalie ile ambayo itakuwa na sound better. Yes.
Okay. Tutafuta tempo ambayo kidogo itakuwa inaenda. Yeah. Unaweza kuona kama vile ni hip hop. So taingia hapo hearts. So mama ya maisimadi adabasi ya nini adadeberi na nini na nini. Okay. Aha. Okay. So baada ya kumaliza kupanga percussion, maybe tutakwenda kupiga gitaa yetu. Gitaa. Kama huna pia hii gitaa, so kama umeipenda maybe unaweza kunicheck kupitia hizo namba zangu ambazo nimetaja hapo, unachangia na kutumia. Okay, go test. Okay. So ngoja turekodi hizi then tutakuja kufanya review hapo baadaye. Tupige kwanza hizi kodi zetu. Okay. Okay. Yo. Oh, Sherina, Sherina, na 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 ro mama. I dig it at it only. Show me dig it at it only. Yeah. Sheri. Nikupe moyo na mutima. Kusema ngo ya kazageni naniyo. Kashari geni na sasa ni nane. Yani very very simple as in, very very simple trick tu. So baada hapo tutakuja tutaweka chords, okay. Tutaweka chords maybe nikatumia kodi labda za Nexus. Okay. Tutatumia labda kodi za Nexus. Okay. Nitakuja nitapanga hapa. Yeah! Wo lo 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 lo. Wo mama yo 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 yo. Oh. Masela amenikuta. Yamenikuta mimi. Masela amenikuta.
Amenikuta nilitembea tembea, aha, kakutana na binti mmoja nini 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 na na na, alikuwa ananingoja mara ni kwanza kusema sema ni nini wa okay, so okay, tusikize kwanza gita zetu zilivyokaa. Okay. So kabla sijaendelea mbele nilikuwa napanga panga hapa, so tutaanza kufanya review. Kitu cha kwanza kabisa lazima uzingatie kwanza tempo, lazima tempo iwe kubwa kidogo kuanzia 170 mpaka 200 unaweza kutumia kama unataka kupiga rumba trap. Lengo la kupiga tempo kubwa ni kwa ajili ya kupata zile yani ikiwa uweze kutumia zile katika zile tempo za rumba zenyewe, kwa lazima utumie tempo kubwa, lakini still bado snare zinakuwa zinaanguka vile vile, ila snare zake zinakuwa zinaanguka kama hip hop. So utazipiga kama hip hop. Ukiangalia kitu cha kwanza chokipiga hapa ni snare. Ni kawaida kabisa, wala usichanganyikiwe. Ya pili ilikuwa kiki. Yeah. Yani lazima uimbe, I say. Yani producer lazima uwe na feeling wanangu. Yani lazima uwe na feeling. So mimi naimba hapa kuna jamaa vipi? Yani this is me. Yani this is came from the source of body of my heart. Yani mziki ni mimi. Mziki ni passion. Mziki ni spirit. The things you don't even touch it. Ni kitu ambacho huwezi hata kukigusa, sio nisemaje, lakini you have to feel it. Yani lazima kama kitu unatengeneza unajikuta huwezi kuimba, huwezi kuwa na feeling kama ambazo mimi ninazo, brother, you waste your time. So lazima upende kile kitu ambacho unakitengeneza. Hata mwingine akija kusikiliza atakipenda tu, whatever the case. Sasa kama ukishindwa kuwa na feeling na kitu ambacho wewe unakitengeneza, sasa ambaye akitengeneza au ambaye anakusikiliza atakuwa na feeling vipi? Kwa maana unaniona mimi hapa niko na banjuka ni kwa sababu I love it what I'm doing. Okay, so lazima upende. Pia lazima uwe na ideas. Kama producer huna ideas, hata msanii akiimba fyongo unakuwa unashindwa kumuelekeza. Yeah. Yeah, kwa snare zimeanguka kama hip hop. Nikaja hard sasa ikapiga tu kawaida. Hapa nikaweka bendi sawa na kiki. Yeah. Yes, baada hapo nikaja nikaweka trick hiyo juu. Hiyo. Hapa huku mwisho ina kama kuna kitu kinakata, kwa hiyo nataka nikitoe, ndio maana nimegusa hii. Na matumizi ya hii nishaelekeza, iko video hapo. Kama hujui kutumia hapa, nenda kacheki. Nikaongeza hizi kama shakers zingine kwa kwa. Yes. Nikaongeza snare nyingine ya pili. So unaweza kutumia snare zaidi ya moja katika beat yako. Beat yoyote unaweza kutumia snare zaidi ya moja, ni wewe unataka nini, ndio kitu cha kuzingatia. Yes. Hichi naona kama ndo kimebeba beat yangu yote. Nimekipenda sana. So ukiachia drums zote, asa, okay, lazima ngoja niweke hizo. I say lazima ufeel it. Jamani, lazima upende unachokipenda.
Skirt. Turn. Whoop.
Ah, nimependa.
Yeah. Yeah. Woo. Woo.
Ningepata ile.
I Caesar. Was.
Kwa Ngoja nitumie hii pia, sio mbaya. You see, drums lazima ziimbe. Rules namba 1, drums zako kama ziimbi, your beat is bad. Beat yako itakuwa mbaya. Drums lazima ziimbe vizuri. Drums lazima zipige, drums lazima ziimbe vizuri. Yeah. Sasa nikiachia na vitu vyangu hapa, sikiliza. Hey. Oh, la, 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 li, na, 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 na. You see it? I say, msanii hapa lazima akupe hela, kama ni producer lazima akupe hela nyingi tu kwa kumfanyia kitu kama hichi. Lazima apate hela nyingi mzee. Okay, so baada ya hapo tutajaribu kupiga bass. Bass, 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 bass. Bass guitar. Tuone bass tutapigaje. Pia kitu kingine cha kuzingatia, bass huwa inaanguka kwenye kiki. Yaani, kiki inapoanguka jitahidi ndio bass iwe inaanguka hapo. Lakini huwaga tuna side chain sometimes ili kusudi vitu visiingiliane. So kama hujui namna ya kuside chain, tafuta video iko chini hapo utaona. Nataka nipige hivyo. We, muziki ya wakubwa. Twende tusikize. Oh, la, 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 la. Masela nimeweza iko kidude. Mama nene kidude. Iko kidude. Nene nene. You see, sasa hapa labda maybe labda unaweza ukapiga mute, lakini it depends na wewe utakuwa unataka nini. So maybe labda mimi hapa naweza nikaongeza labda mute guitar. Pia nitaangalia hizo mute guitar nitazipigaje. Okay. Mute. Nitapunguza reverb kidogo. Yes, nitapiga tu hivi. Sababu sitaki mambo mengi, sitaki beat yangu iwe na fujo, nataka beat yangu ipumue. Msanii aimbe asikike. Sometimes unapopiga vitu inakuwa ni kama mahesabu ya kujumlisha na kutoa. Unakuwa unajua unataka nini. Sasa vitu vikijaa, msanii anakuja anaimba wapi, anasikika wapi, mwisho siku unaona mixing yako haikai, unaanza kutafuta YouTube nini na nini, unakutana na walimu kibao, unachanganyikiwa. Lakini sometimes kila kitu ambacho unachokuwa unakipiga ni kwa sababu unajua kinakuja kukaa wapi. Lazima uelewe kitu kinakaa wapi na msanii anakaa wapi. We Cheka nimekipenda jamani. Eche pembe. Yeah, kina kitu, lakini hivi vingine ni mbwembwe tu. Unatakiwa uje uvipige baadaye, lakini sasa hizi nikianza kupiga hivi vitu tuchanganyana kidogo. Lakini Mpaka hapo utakuwa umeshanielewa nimelenga kitu gani cha kukuelekeza ndugu yangu mpendwa. Naomba nifanye review sasa nzima ya beat nzima. Nadhani kwenye drums tunalia hivi, ziko vizuri, lazima hakikisha drums zako zinakuwa zimeshiba, zinakuwa zina maswali na majibu. Kila kitu unachokipiga kinakuwa kinauliza na kipo ambacho kinakuwa kinajibu. So baada hapo nikapiga gitaa. Yes, hivi ndio jinsi ambavyo tunapiga gitaa za rumba. Nikapiga na chords. Lakini chords nikazipunguza, sikutaka zipambane na gitaa. Nikapiga bass. Tu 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 tu. Yes. Yes. Okay, so baada hapo nikaweka na mute. Very simple. Then beat yangu imeisha. We. E bana, mimi sina la ziada. Nikukumbushe tu ni kwamba mimi naitwa Talent, na kama hujasubscribe basi naomba usubscribe channel yangu. Kwanza utakuwa umenisupport, pili utakuwa unaweza kupokea masomo haya kila siku na kila leo. Leo nimeelekeza namna ya kupiga rumba na rumba trap. Na kama hujaelewa, rudia hii video kadiri unavyoweza, ndipo vitu ambavyo vitaingia katika kichwa chako. Au imeshindikana kabisa, nipigie mwana wa damu, naitwa kupitia namba 0719368745. Napatikana anytime, ni cheki WhatsApp au nenda katika bio yangu ya YouTube utakutana na links itakuleta moja kwa moja katika group langu la maproducer. Wako maproducer zaidi ya 250. Tunajifunza vitu na kupeana tips each and every day. Mimi sina la ziada. Kama umeipenda hii, naomba like, acha comment, pia share kwa watu wengine wajifunze kupitia hii channel ambayo inatusaidia watu wengi. Pia mimi pia ningependa kujifunza kupitia kwako, kama kuna chochote cha kujifunza pia acha katika comment, tujifunze wote kwa pamoja. Mimi sina ziada, nasema hivi, tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Sina ziada, naomba niseme kwaheri.